Ndio.
Wakaenda wakanipeleka kwa yule dokta. Dokta akasema huyu mbona hata haumwi.
Yeah.
Umeona?
Ni mzima.
Huyu ni mzima huyu.
Okay.
Umeona? Akasema mbona kadondoka ghafla?
Yeah.
Bro, lile jini lilinisumbua.
Lilikusumbua sana.
Lilinisumbua lile jini.
Mm.
Nikaanza tena msala mwingine sasa wa kuanza tena kukwepana na yule jini, yule mwanamke.
Mm. Okay. Mm.
Ananiambia mtoto wako umfate. Nataka mtoto wako umfate.
Mhm.
Yuko kule kwetu.
Okay. Eh.
Umeona?
Aha.
Ile nyumba niliyokuwa naishi mo ile, nikakimbia.
Eh. Ukaondoka.
Nikaondoka.
Mm.
Nilivyoondoka nikaenda kuna kijiji kimoja.
Ndio. Mm.
Kile kijiji ni wakulima sana.
Ndio.
Haya mahindi tu ya kawaida.
Eh.
Wanalima sana mahindi.
Eh.
Nilipofika kwenye kile kijiji nikakaa kama siku mbili.
Ndio.
Naone yani ile hali ya majini tena nikaiogopa.
Mm. Ndio.
Nikakimbia tena juu. Najua labda sasa nikikimbia huku juu labda huyu hata nipata huyu jini huyu.
Eh. Ndio.
Umeona?
Mhm.
Nikaenda mpaka kwa mji mmoja, nikafikia kwenye ule mji. Ule mji nilipofika nikakuta kuna kabibi kamoja.
Mm. Eh.
Kabibi kabisa ka Kikongo.
Ndio.
Nilipofika tu kale kabibi, tukizia tu kale kabibi ni ile nafika tu hivi kananiambia mjukuu karibu.
Mm.
Karibu mjukuu wangu, umeteseka.
Eh.
Muone, umeteseka mjukuu wangu.
Mm.
Karibu mjukuu wangu.
Okay.
Tena nikaanza kuogopa. Bibi ananiambia nimeteseka.
Eh.
Karibu tena mjukuu wangu.
Ah.
Tukizia yule bibi ananiambiaje? Nakula hata ujala. Nakuona una siku mbili mjukuu wangu.
Eh.
Njoo ule. Njoo.
Aha.
Nikaenda bana, nikakaa.
Ndio.
Nilipokaa, akanipa kakiti kadogodogo hivi, nikakaa.
Mm.
Akaniletea lile kibuyu. Yale mavibuyu yale ya kizamani yale kama ya kiganga ganga yale. Kuna maziwa.
Eh. Eh.
Umeona yamo mle. Akanipa bibi yule yale maziwa. Nikanywa pale nimekaa.
Eh.
Nimekaa kushtukizia yule bibi ananiambia, mjukuu wangu.
Mm.
Sasa yule mtoto, kwa hiyo umeamua kabisa kumwachia yule mtoto.
Naye anakwambia hivyo hivyo. Eh.
Niliendelea tena kunywa yale maziwa, nikashusha chini kikombe. Nikasema sasa.
Eh.
Nikasema bibi, yule sio mtoto wangu.
Aha.
Nikasema mbona sasa mama yake anasema ni wa kwako?
Eh.
Nikasema bibi, yule labda nilioa, labda yule ni shetani. Maona sikumjua jua vizuri bibi, na mimi sio mimi.
Mm. Ndio.
Akaniambia kwa hiyo nikusaidieje mjukuu wangu?
Eh.
Nikamwambia mimi bibi, yule mtoto simtaki kabisa mimi bibi, nataka tu maisha haya ya kawaida kawaida tu.
Eh.
Naone kushtukizia tena yule bibi ananirudisha nyuma kabisa kule nilikotoka, ananiambiaje, je, mama yako ulimtelekeza tena?
Eh. Mhm.
Nikasema
Mm.
yani nikabaki kimya, sikuongea tena. Nikasema kumbe ninakokimbilia tena nayakuta yale yale.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa kweli
Mm.
nimejaribu kuhangaika sana hilo tatizo hilo.
Mhm.
Yaani hata nikiwa nimelala hivi yule jini ananifuata.
Mm.
Hata nikilala jini yule ananifuata.
Unakufuata. Mm.
Bane, fuata mwanao.
Okay.
Bane, fuata mwanao.
Eh.
Haya tatizo limenihangaisha sana, limenihangaisha lile tatizo mno muda mrefu.
Muda mrefu. Mm.
Mara ya mwisho
Mm.
sikukata tamaa, nikaenda tena kwa mganga
Mhm.
ili kusudi labda ni save ili tatizo, labda naweza nikalinani nikalisave.
Mm.
Basi mtu mwingine mmoja akaja kuniambia labda uende labda ukaombewe kwenye makanisa.
Okay. Mm.
Sasa na mimi sasa ile akili ya kwamba nikaombewe, hamna.
Mm. Yeah.
Nikawa nadili tu kwa waganga sasa wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji.
Mm.
Kushtukizia nikaja nikaenda kwa mganga mmoja. Kale ka bibi kakaniambia, mjukuu wangu, nenda pale kwa yule mganga.
Yeah. Mm.
Ndio nikawa nimeenda.
Ah.
Sasa nafika kwa yule mzee, mzee ananiambia, kijana, karibu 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 sana.
Ndio. Okay.
Nikasema mzee asante. Naona umeteseka we kijana.
Yeah.
Nikasema huyu mzee amenijuaje nimeteseka?
Mm. Mm.
Karibu tupo, jisikie amani kabisa.
Mm.
Nikasema asante. Umeambiwa na nani kuja hapa? Nikamwambia nimeambiwa na bibi. Kuna sehemu nilipofikia kwa bibi mmoja.
Mm.
Nilipofika pale ndio akaniambia kwamba nije hapa.
Ndio.
Una shida gani? Nikamwambia bana, mimi na matatizo tu ya kimaisha.
Mm. Ndio. Yeah.
Umeona?
Mm.
Sababu mimi maisha yangu nilionayo sasa hivi yamebaki ni yale maisha ni kama vile ya mashaka mashaka.
Huna amani.
Umeona? Yaani nakuwa najihisi kama vile kufa.
Okay.
Naona sababu kila ninachokifanya yani kwangu kwa sasa hivi, yani kama yani na kwa kama vile yani ni hakuna ninachokifanya chochote kile, yani chote naona ni kibaya tu kwangu, kibaya.
Mm. Yeah.
Kila ninakokimbilia mimi sioni chochote ninachokifanya.
Mm. Okay.
Naona.
Mm.
Akaniuliza una mtoto? Nikasema mimi mtoto sina, wala sijawahi kuoa.
Mm. Ndio.
Hujawahi kuoa, mbona wewe unaonekana una mtoto?
Okay.
Nikasema na mtoto? Wewe unanificha tu, wewe una mtoto.
Yeah. Yeah.
Si mtoto yupo kabisa wewe. Tena ulimtelekeza ndani ukamwacha.
Mhm.
Ndio nikaanza kumwambia bana, mimi yule mtoto nilimuogopa. Sikujua yule ni mtoto wa aina gani.
Ndio.
Naona kwanza mama yake alinitelekezea yule mtoto. Na mama yake sikujua anaishi wapi, sijui alikuwa ni jini, nilikuwa sijui.
Yeah.
Haya, mtoto mwenyewe yule nimekaa naye ndani ya siku tatu tu. Siku tatu mtoto akaota makucha marefu kabisa hivi. Kwa hiyo ikamkimbia ndani, nikamuogopa yule mtoto.
Yeah. Okay.
Unaona?
Mm.
Ndio akaanza kuniambia yule mganga kwamba yule uko umeoa ni jini. Umeona?
Ulikuwa umeoa jini?
Na mimi yule siwezi kumuongea vibaya.
Mm.
Nikimuongea vibaya hata mimi anaweza akanizuru.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo wewe cha kufanya labda tu nikupe hivi nini?
Mm.
Vidawa dawa nikusaidie ili kusudi hiyo hali ifanyeje ikutoke.
Okay. Yeah. Yeah. Okay.
Au aidha uishi kwangu hapa hata ndani ya mwezi mzima ili kusudi kutoke kabisa hiyo hali.
Sawa. Mm.
Kweli nilikaa kwa yule mzee karibia ndani ya mwezi mzima. Niko kwa yule mzee, nakuwa naamka asubuhi tu naenda kumlimia mashamba yake.
Sawa. Mm. Mm.
Akiamka asubuhi yule mzee pale alikuwa ana ng'ombe, ananipa maziwa asubuhi tu hiyo nakunywa. Umeona basi. Walikuwepo watu wengi, walikuwa sio wengi sana, kiasi tu.
Yeah.
Umeona. Kweli ilifika hatua yule mzee akanipenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kushtukizia sasa ndio ananiambiaje, sasa hivi sasa inatakiwa tu uende, sasa hivi umeshapona.
Mm. Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ila usali sana, umuombe na Mungu kwa yote uliyoyafanya, muombe Mungu sana, ananiambia hivyo.
Okay. Mm. Sawa.
Usije ukarudia mambo uliofanyaje, ulioyafanya yote kipindi cha nyuma.
Yeah.
Hapo hapo kabla tu sijataka sasa kwamba aniage, ananiambia lakini wewe si uliuaga mama yako wewe.
Yeah. Mm. Okay.
Mbona hiyo damu bado ipo inakuzunguka?
Mm.
Sasa tena alivyoniambia vile, sasa akili ya ile ya zamani ilikuwa imeshatokako kabisa, nimeshayasahau.
Yale matukio.
Akawa kama vile sasa tena ananirudisha nyuma. Umeona?
Mm.
Akaniambia usiwe na tatizo, hayo yataisha tu. Usali sana.
Yeah.
Umeelewa mwanangu? Mimi usali.
Mm.
Naona sisi kweli ni waganga wa kienyeji, lakini sisi uganga wetu ni ile kukusaidia hapo tu, kukusaidia mambo madogo madogo, ila Mungu yupo.
Mm. Mm. Okay.
Naona.
Mm.
Nikamwambia mzee, ni kweli mambo niliyoyafanya mpaka wa leo hii sijapata hata faida yoyote ile.
Yeah. Ndio.
Naona kweli yule mganga sijawahi kuona mganga kama yule kunishauri kwamba sali sana, Mrudie Mungu.
Uende kwa Mungu.
Mungu yupo atakusaidia. Sisi waganga ni waongo tu. Naone hamna chochote nitakachokusaidia.
Okay.
Umeelewa mwanangu?
Mm.
Akanipa kweli tudawa tudogo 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 sana.
Yeah.
Yaani unajua tudogo alishika tu hivi.
Yeah.
Mwanangu haka hapa sasa haka ukifika huko unakoenda utakuwa unaoga.
Ah. Hiyo dawa.
Nikasema tudogo tu alishika hivi tudogo.
Mm.
Nikasema haya mzee. Bana, nikawa nimeondoka kweli, tuwe tudawa tule nikatuoga.
Ah.
Ndio sasa nikawa tu na maisha tu haya tu ya kawaida tu mpaka leo hii. Sitaki waganga, yaani bora nife maskini kuliko kufanya dhambi niliyoifanya.
Ah.
Nimefanya dhambi kubwa mno.